Ikiwa bado mwezi mmoja tu hadi Zari aweze kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Zari alizaliwa mwezi wa 9, hivyo mwezi ujao huo utakuwa ni mwezi wa birthday wa Zari. Lakini mwezi huu Zari amesherehekea birthday ya mtoto wake Tiffah, lakini pia Zari amesherehekea birthday ya mtoto wake wa kwanza wa kiume, na pia na yeye alizaliwa mwezi wa 8. Hivyo ni vitu vingi sana ambavyo vimetokea mwezi huu. Sasa kuna kitu ambacho Zari amekifanya kwa uzuri tu, lakini kwa namna moja au nyingine kuna watu wameanza kumshambulia sana Zari kwa kile kitu ambacho amekifanya siku ya jana. Kwanza kabisa birthday ya huyu kijana ilikuwa ni wiki iliyopita, na tumeona ambavyo Zari alimposti na akamsifia akasema kwamba sasa hivi wewe kijana umeshakuwa mkubwa na nini. Na huyu kijana kama umekuwa mfuatiliaji mzuri kabisa, sasa hivi ana mpenzi wa kike wa kizungu na ni mtu ambaye amekuwa kweli kweli. Hivyo Zari akaona isiwe kesi, aweze akamfurahisha mtoto wake kwa kumnunulia zawadi ya gari aina ya Mercedes Benz. Sasa jana kupitia Instagram Zari ameposti hiyo gari nzuri kabisa ambayo amemnunulia kijana wake. Ni gari nyeupe, na gari hizi thamani yake ni kubwa sana. Kitanzania si chini ya milioni 35, itakuwa ni zaidi ya hapo. Na Zari moja kwa moja ameamua kumnunulia kijana wake kwa ajili tu ya kumpongeza, na sasa hivi kijana ameshafikisha miaka 18 naona sasa yuko free kabisa kuendesha gari na vitu kama hivyo. Hivyo Zari kwa sababu ni ana pesa na nini, akaona siwe kesi, kwa nini nisimnunulie mtoto wangu gari aweze kufurahi na kuenjoy kabisa. Sasa kupitia Instagram kuna watu wengi wamemshambulia Zari kwa matusi makali kabisa baada tu ya Zari kumnunulia mtoto wake gari na kujisifu kwamba yeye ndiye ambaye amemnunulia gari mtoto wake. Sasa kupitia Instagram kuna huyu promoter anaitwa Lady Na ambaye mara nyingi sana amekuwa na msukumo na Zari. Kuna ugomvi ambao ulitokeaga mwezi wa pili au mwezi wa tatu mwaka huu, of course kama sikosei. Zari alienda Uingereza kwa ajili ya kufanya appearance, lakini huyu Lady Na hakuweza kumpatia ile pesa Zari, hivyo kulikuwa kuna ugomvi wa hapa na pale, na hii ikapelekea Zari kutojitokeza kabisa kwenye ile appearance. Sasa ugomvi huu bado unaendelea kati ya Zari pamoja na Lady Na. Sasa Lady Na baada ya kugundua tu Zari anajisifia kwamba amenunua gari, pale chini tunaona Lady Na amecomment na amesema hilo gari haujanunua kwa pesa zako, hilo gari umenunua kwa pesa za Ivan yule ambaye ni mume wa kwanza kabisa wa Zari the Boss Lady. Hivyo Lady Na anasema kwamba Zari aache kujisifia kama amemnunulia mtoto wake gari, lakini aseme tu kwamba hela za baba, hela za Ivan ndio pesa ambazo zimenunua gari kwa ajili ya mtoto wake. Hilo ni jambo ambalo Zari ameshambuliwa sana. Kuna maneno mbalimbali ambayo amepokea baada tu ya kuposti kwamba amenunua gari kwa ajili ya mtoto wake na vitu kama hivyo. Watu wanasema hapana, haujanunua wewe, lakini umetumia pesa za mume ambaye ni Ivan, kwa sasa hivi ni marehemu, kununua gari kwa ajili ya mtoto wako. Hivyo ndivyo inabidi utuambie na sio kujisifia kama una uwezo wa kununua gari. Hizo ni comments mbalimbali ambazo kiukweli kabisa sio nzuri, kwa sababu Zari ana pesa na ana uwezo wa kununua gari yoyote ile, lakini ni watu tu wameamua kumchafua Zari kwa namna hiyo. Basi tukutane hapo chini na uwezo ukatoa neno lolote kwa Lady Na ambaye bado inaonekana na kisilani, lakini pia bado inaonekana na kinyongo kikubwa sana na Zari baada tu ya Zari kumfanyia vile ambavyo alifanya kipindi kile ambapo waliandaa show nzuri kabisa huko Uingereza, lakini Zari hakujionyesha au hakujitokeza kwenye hiyo show. Asante sana. Hapo chini utaandika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Nakushukuru na nikutakie siku njema.